Kampuni ya Safaricom imetangaza kuwa baada ya kuimarisha mfumo wa usalama wa fedha, pesa zilizopotea kufuatia uhalifu wa mitandaoni zimepungua kutoka shilingi milioni 90 hadi milioni 20. Katika hafla iliyoleta pamoja idara za ujasusi za serikali kama vile idara ya mashtaka ya umma, suala la kuweka mikakati ya kupunguza uhalifu mitandaoni lilizungumziwa kwa kina, namna anavyotuarifu mwanahabari wetu Christine Kamau.
Asilimia 90 ya Wakenya waliofikisha umri wa miaka 18 tayari wana simu za rununu. Aidha, Kenya inaongoza ulimwenguni kwa matumizi ya mitandao ambapo imefikia asilimia 83 kufikia sasa. Hivyo basi ni sharti mikakati kabambe ibuniwe ili kupunguza uhalifu wa mitandao kando na bima dhidi ya uhalifu huo. Katika hafla iliyoandaliwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alisema kuwa ni mujibu wa sekta ya fedha, benki na serikali kuungana ili kupambana na uhalifu wa mitandao.
Training of officers on the ground, provision of required equipment, and sharing of intelligence by persons based in critical financial and service sector is necessary to deal with increasing ruthless and faceless trade.
Naye mkurugenzi mkuu wa kitengo cha usalama katika kampuni ya Safaricom ameongezea kuwa kufuatia juhudi za pamoja kutoka kwa idara za fedha na serikali, fedha zilizopotea kupitia uhalifu wa mitandao ilipungua.
We've seen those losses reduced to the loss of about 20 million from very, very high targets. And I must say that fraudsters out there continue to try our systems every other day. They continue to defraud our customers. They continue to defraud our businesses. But we've seen some good progress.
Hapo mwakani Rais Uhuru Kenyatta alitia sahihi mswada dhidi ya uhalifu wa mitandao ambapo udanganyifu ili kupata mali au fedha itaadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 200,000 au kifungo cha miaka 7. Christine Kamau, KUTV.